Kama Mungu ametoa kibali kile kile nilichopanda nacho hapa.
If God has given the same favor He has given me, which I've come with here today,
Yamkini leo umehudhuria ibada
it's possible I've come to this service
ambayo naweza nikaachilia unabii
where I can release a prophecy,
nabii kadhaa
a couple of prophecies
kuliko ibada zingine zote.
than other services.
Because I know you are waiting for your country Today.
Kwa sababu najua, kwa sababu nasubiri kwa ajili ya nchi yako.
I'm talking about your country. How do you look? Your country. Na mshabiki mpira. Let me go to Europe then. Niache kwanza Tanzania.
Yeah.
If this is not for you here,
Kama hii sio kwa ajili yako hapa, itakuwa kwa ajili ya watu waliopo online.
it will be for those online. We need people to believe.
Tunahitaji watu waamini.
So if you don't like this, it's for them.
Kwa hiyo kama hupendi hichi kitu, ni kwa ajili ya wale.
So support, because there are people who will say,
Kwa hiyo support, kwa sababu kuna watu watasema, kama anaweza kuona hichi, Na mimi naenda.
if he can see this, I'm going. Kwa vile hamtaki kunisupport, basi leo mtafungwa Tanzania. 3-0. Tanzania 0, Morocco 3. Usiku mwema. Nakumbuka Yanga niliongea hivi hivi nikasema inabidi wapindue meza, lakini kauli ilikuwa ishaenda. Kwa hiyo nielewe ninavyotoa unabii. Nikikwambia hivyo unajua kabisa hali yetu sio nzuri. Mnajua kabisa ndugu zenu mpira wanaochezaga muda mwingine ni mpira gani? Alafu baada ya kuhitaji neno la kinabii. Haleluya. Wanahitaji mtu wa nne kwa kweli.
Amecheza michezo mingi. Hakim Ziyech amekuwa akifanya mara nyingi vitu kama hivi. Unaweza kumuuliza Andre Onana, lakini Aishi Manula alikataa usiende moja kwa moja kama Andre Onana alivyokubali, lakini Romain Saïss akawekewa pena na yeye mwenyewe akachagua nafasi ya kuweka mpira. Alipiga pasi akatafuta space na Amin Adli akuwa mchoyo akamwekea. Imepigwa ile cross eneo ambalo alikuwa mfungaji Yusuf Al Nasir, tight angle, ameweka goli la tatu.
Umenifanya dunia jicho